Yes, asante sana mpenzi mtazamaji, karibu katika matangazo haya hapa ya mchana. Mchana huu hapa tuanzie katika taarifa ambayo kubwa kabisa ulimwenguni baada ya huyu hapa mgombea wa Marekani Donald Trump kusokoswa tena kushambuliwa na risasi alipokuwa akicheza gofu. Mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba mshukiwa katika jaribio la mauaji dhidi ya Trump ametiwa mbaroni. Vyombo vya habari nchini Marekani vimemtaja mshukiwa katika kile ambacho shirika la upelelezi FBI limesema kwamba lilikuwa ni jaribio la kutaka kumuua mgombea wa urais wa chama cha Republican Donald Trump siku ya Jumapili. Kwa mujibu wa vyombo vya habari nchini humo, Ryan West ametajwa kuwa ni mshukiwa ambaye alijaribu kumuua Trump, tukio ambalo limetokea siku ya jana Jumapili. Ryan aliwahi kufanyiwa mahojiano na shirika la habari la AFP mwaka wa 2022 huko mjini Kiev, Ukraine, ambako alisafiri kwa ajili ya kuunga mkono juhudi za vita. Ripoti katika vyombo vya habari zinasema kwamba mshukiwa huyo ndiye ambaye alikamatwa baada ya maafisa katika idara ya ulinzi wa viongozi wa Secret Service kufyatua risasi dhidi ya mtu ambaye alikuwa amebeba bunduki ya AK-47 karibu na uwanja wa gofu wa mjini Florida ambako Trump alikuwa akicheza. Mshukiwa huyo alikuwa ametoka katika kichaka ambacho alikokuwa amejificha na kutoroka kwa gari nyeusi kabla ya kufuatiliwa na mamlaka. Wanasema vituo vya utangazaji vya CNN pamoja na CBS vimeripoti kwamba Ryan ni fundi ujenzi wa nyumba za bei nafuu ambaye alijiajiri huko Hawaii, ambaye ana rekodi ya kukamatwa kwa miongo kadhaa na kutoa machapisho ya mara kwa mara kuhusu siasa pamoja na matukio ya hivi karibuni, ikiwa ni pamoja na kumkosoa Trump, mgombea urais wa Republican. Wakati mmoja mshukiwa huyo anadaiwa kuwa aliwahi kuelezea uungwaji mkono wa Ukraini katika mapambano yake dhidi ya uvamizi ambao ulianzishwa na Rais Vladimir Putin. Shirika la habari la AFP lilimhoji jamaa huyo mwishoni mwa Aprili mwaka wa 2022 alipokuwa akishiriki katika maandamano ya kuwaunga mkono wananchi wa Ukraini ambao walikwama katika mji wa bandari wa Mariupol. Alielezea kwamba wakati huo kwamba Putin ni gaidi na alidai kwamba kukomeshwa. Kwa hivyo tunahitaji kila mtu kutoka ulimwenguni kote kuacha kile ambacho anakifanya Putin. Baada ya kufanikiwa kumdhibiti mshukiwa huyo, idara ya Secret Service ilisema kwamba hapo jana Trump yuko salama kama ilivyoelezwa na mwakilishi wake. Rais wa zamani Donald Trump yuko salama na hatujadhurika kufuatia tukio ambalo limetokea mchana pamoja na usiku wa kuamkia Jumapili katika klabu ya gofu ya kimataifa ya Trump Western Beach. Katika ujumbe wake kupitia mtandao wa kijamii, Trump alitoa shukrani kwa kila mtu, polisi pamoja na idara ya Secret Service kwa kumlinda dhidi ya tukio hilo ambalo ni la pili na limetokea chini ya miezi miwili tu. Katika jaribio la kwanza, mgombea huyo alipigwa risasi alipokuwa katika mkutano wa kampeni huko Pennsylvania na kujeruhiwa sikio lake la kulia. Matukio yote mawili yanaangazia changamoto za ulinzi wa wagombea wa urais katika kipindi hiki cha kampeni zenye ushindani mkali, huku zikiwa zimesalia takriban wiki 7 tu kabla ya uchaguzi wa mwezi Novemba. Rais Joe Biden amekemea kitendo hicho akisema siasa za Marekani hazina nafasi ya machafuko na kuagiza idara ya usalama wa taifa kutumia kila rasilimali kumlinda Donald Trump. Tutoke Marekani, mpenzi mtazamaji, twende mpaka kule Shanghai, China, ambapo tunaambiwa kwamba mamilioni wamejifungia majumbani Shanghai kufuatia kimbunga. Mamilioni ya watu katika mji wa Shanghai na maeneo mengine ya pwani ya mashariki mwa China wamejifungia ndani kukimbia kimbunga. Mamilioni ya watu mjini Shanghai katika maeneo mengine ya China pia ambayo yanakaliwa na watu wengi wengi wa pwani ya mashariki mwa nchi hiyo wamelazimika kujifungia majumbani mwao kufuatia kimbunga kikali zaidi kuwahi kukikumba katika eneo hilo tangu mwaka 1949. Kimbunga hicho kimesababisha miti kuanguka pamoja na kutatiza usafiri katika eneo zima. Kimbunga Bedka Kilipiga asubuhi ya leo Jumatatu katika eneo la pwani ya mashariki mwa Shanghai, kikiambatana na upepo mkali ambao umevuma kwa kasi ya zaidi ya kilomita 151 kwa saa, kwa mujibu wa kituo cha serikali ya televisheni cha CCTV. Wanasema wakazi milioni 25 katika mji wa Shanghai walishauriwa wabakie majumbani mwao. Mvua kubwa ilinyesha kufuatia kimbunga hicho, huku shughuli za kibiashara zikiwa zimekwama. Na kule New Guinea tunaambiwa kwamba machafuko ya kikabila yameua takribani watu 30 Papua New Guinea. Makabiliano ya risasi baina ya mamia ya wapiganaji wa kikabila huko Papua New Guinea yamesababisha vifo vya takribani watu 30. Vikosi vya usalama nchini humo vimepewa mamlaka ya dharura kuchukua hatua za kuzima machafuko hayo. Polisi imesema kwamba machafuko hayo kwa mara ya kwanza yalizuka mwezi Agosti baada ya wachimba madini wasiokuwa na vibali kumjeruhi mmiliki mmoja wa ardhi katika bonde, eneo mojawapo ambako kuna utajiri mkubwa wa dhahabu. Mazungumzo ya kutafuta amani yalishindikana na hali imegeuka kuwa machafuko mabaya ya kikabila ambapo siku ya jana Jumapili watu 30 waliuawa huku mamia ya wanawake pamoja na watoto wakiachwa bila makazi baada ya majumba kutiwa moto. Maafisa wawili pia ni miongoni mwa waliouawa. Kamishna wa polisi David Manning amesema nguvu inatumika kurudisha utulivu katika eneo hilo la milimani. Na tunaambiwa kwamba mataifa ya Afrika Magharibi ambayo yanaongozwa na majeshi yanazindua pasipoti mpya. Nchi tatu za Afrika Magharibi ambazo zinaongozwa na tawala za kijeshi zinazindua pasipoti mpya ya kibiometriki katika siku zijazo kama ni sehemu ya kujiondoa kutoka katika umoja wa kikanda wa ECOWAS. Mali, Burkina Faso pamoja na Niger ambazo viongozi wake wa kijeshi walichukua madaraka katika mfululizo wa mapinduzi kati ya mwaka wa 2000 mpaka 2023, 2020 mpaka 2023 walitangaza mpango wao wa kuondoka katika umoja huo mnamo mwezi Januari. Kufuatia mapinduzi hayo, nchi za Afrika Magharibi zimewawekea vikwazo wanajeshi hao zikilenga kuwasukuma kurejesha utawala wa kiraia haraka. Lakini mataifa matatu ambayo sasa yanaunda muungano wa nchi za Sahel hadi hivi sasa wamepinga wito huo, yakiamua kuimarisha muungano wao. Katika siku zijazo, pasipoti mpya za kibiometriki ya muungano zitasambazwa kwa lengo la kuunganisha kati za usafiri katika eneo letu la pamoja. Kiongozi wa serikali wa Mali, Kanali Assimi Goita, amesema katika hotuba yake ya televisheni siku ya jana. Kanali Goita ambaye ni kaimu rais katika muungano wa Saheli amezungumza siku moja tu kabla ya serikali za kijeshi kuadhimisha mwaka wa kwanza tangu wafanye maamuzi ya kuunda muungano wao. Amesema pia walikuwa wakipanga kuzindua huduma za pamoja ambazo zitakuza na kusambaza habari kwa usawa katika majimbo yao matatu. Burkina Faso ilikuwa imefichua mapema uamuzi wake wa kuzindua pasipoti mpya za kibiometriki bila nembo ya ECOWAS. Bado haijulikani pasipoti hizo za kusafiria zitaathiri usafiri wa raia wao kwenda mataifa mengine ya ECOWAS ambako walifurahia kusafiri bila visa kama wamiliki wa pasipoti za kikanda ya mataifa 15. Mnamo mwezi Julai, wakuu wa serikali walisema kwamba walikuwa wameshaamua kuhusu uamuzi wao huo, wakiipa kisogo ECOWAS. Walisema kwamba wanataka kujenga jumuiya tatu huru kwa kuzingatia maadili ya Kiafrika na mbali ya udhibiti wa mataifa ya kigeni. Tangazo la hivi punde linakuja wakati ECOWAS inajishughulisha na juhudi za kuyafanya mataifa matatu ya Sahel kurejea katika umoja huo. ECOWAS hivi majuzi ilionya kuwa kurasimishwa kwa kundi ambalo limejitenga kulileta hatari ya kusambaratika kwa eneo hilo na kuzidisha ukosefu wa usalama katika maeneo hayo.